My name is Irene Nekesa 31. Jamani, watu wamenimiss. Watu wamenimiss jamani, kitchen watu wanasema Irene uko wapi jamani? Mimi ndio huyu sasa nimeshaingia na umesubscribe kweli, kimbia ufinye subscribe alafu ufinye hiyo bell inakuangalia, ndio video ikipremiere usikose mautamu ya mama yao. So guys, leo niko kitchen jamani, na siko tu kitchen jamani, niko kitchen mansion sijui nini, jamani, naona tu dish zimepangwa kule juu, hii nakwambia sijui ni damu ama ni nini jamani, najua kwa wenyewe, lakini unakuza tu unaangalia unashindwa, isipasuke jamani, wataniambia ni milioni 1. Hey, so guys, niko wapi? Niko hapa town, mtaa ya Nairobi, katikati jiji la Nairobi. Mimi naitwanga Madam Boss, anasema Irene, kule chakula mbaya huko jamani. Irene, kimbia unipikie mautamu. Na si mautamu tu yani, acha nikwambie. Leo aliona chicken wings yangu. Jamani, watu wanapenda chicken wings. Akaniambia Irene, lazima ukuje unipikie hiyo chicken wings, nikule nisikie venye ina taste. Si ati nitokange hapa nakimbia kwa hoteli, Na nakimbia sijui kunaitwaje, kunaitwa hoteli kubwa kubwa hapa, simnitachie majina. Majina ni mingi. Uende sijui Hilton, sijui wapi. Kuna ingine inakuanga wapi hapo. Yaani hoteli ni mingi hii ya Nairobi jamani. Mimi nimeingia zingine lakini majina sikumbuki. Akaniambia uende ununue chicken wings mbili na chipo mbili, wanakwambia ni 500, ni 1000. Akasema Irene, kuja unipikie hiyo chicken wings kwa nyumba. Ninunue tu hiyo chicken wings, nikule, nishibe, nitosheke vizuri sana. I hope amenunua soda pia sijaacha. Kwa sababu lazima tuteremshie soda. So guys, bila kupoteza time, wacha nimkaribishe tu atusalamie hapa tuanze kumarinate kwa sababu time inasonga. Oh my goodness. Uko aje mama?
Yeah! Niko poa? Umerudi?
Yaani nimerudi. Na wacha nikwambie kama umewatch video yangu vizuri pale YouTube kutoka mwanzo.
Ehe.
Kutoka nitoke kwa Bosire.
Day one.
Day one umewatch Irene Nekesa 31 ni nani?
Mm.
Unajua huyu madam alikuwa ni client wangu wa kwanza wa kuniita nikuje nimpikie.
Yes.
Tulipika nini?
Samaki na ugali ya kavagara.
Tulipika samaki na tukapika mchele hapa manze.
Ehe, na mboga ya kienyeji.
By the way, so remember hiyo siku kama uliwatch video, alikuwa client wangu wa kwanza na akasema lazima Irene urudi kwa sababu nimekumiss.
Yeah. Second time.
But wacha nikuambie kitu moja mama.
Ehe.
Thank you so much kwa sababu wewe nilifungulia YouTube yangu as in kwa video ya kwanza kwanza hapo nilikuwa around 15K that na ilikuwa inakimbia manze.
Mhm. 15K. Eh. Ilikimbia, watu walifurahi sana.
Na tukaweka hiyo video ilienda vizuri, ilienda sijui kama sasa iko almost 100 ama ilipita.
Hii imeshapita 100.
Yeah, so guys, alikuwa ni client wangu wa kwanza but nakuambia tu sorry for your mom.
Ilishapita. Mm.
Alipoteza mama yake tuseme last week part 1 na si rahisi.
Yeah. Mm. Si rahisi.
Nilikuwa naona analia analia, unajua uchungu tu ya kupoteza mama.
Mm. Ni kule.
Pia tu majina yako jamani, tumeshaongea mpaka hata tumesahau majina.
Ah, nimesahau.
Tuliingia na mbwembwe furaha.
Ai, tulina sherehe. Lakini unajua hili ni kitambo, my friend. Sasa guys, naitwa Roslyn Ogalo.
Ehe.
Napatikana kwa hii channel ya YouTube pia.
Yes.
Napatikana Instagram the same name na Facebook na TikTok.
Yeah, Rose Ogalo.
Roslyn Ogalo. Yeah.
Ogalo. Na kuanga na mwingine anatengenezanga nywele anaitwa Roslyn Oneko.
Mm. Mm. Najua nilimwona. Eh, namuonanga ukimweka.
Jamani, hiyo majina.
Mpaka nasema huyu Roslyn anishuka siku moja.
Alafu kuna mtu mwingine alinicall juzi nikafikia ni wewe, alikuwa anaitwa Roslyn Ogalo, the same same.
Eh. Eh. Wow.
Nikamuuliza, si wewe uko na namba yangu? Akasema hapana, mimi nataka unipikie chapati.
Ah, ah.
Akasema kwani hii majina mnapenda Roslyn sana.
Basi tuko Roslyn Ogalo wengi. Tuko wengi.
So leo ndio nataka nifurahishe Roslyn, at least nimpikie kachakula, nimtengenezee chicken wings na nini na wedges hapo.
Mm. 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 Na wedges. Eh.
So tunataka tutengeneze chicken wings aje?
Mhm.
Watu wanapenda chicken wings kwa sababu ya nini?
Mm.
Marination. So tuko na marination yetu leo, tuko hapa na nini?
Okay.
Tuko na paprika, tuko na white pepper, ehe, tuko na nini ingine?
Nitakufungulia. Mm. Eh, tuko na paprika, white pepper. Mhm.
Curry powder tunaweka kidogo, tuko na salt.
Tuko na curry powder. Mm.
Na salt tumesema tunatumia nini?
Himalayan salt.
Himalayan salt ni ya pink, inakuanga healthy kwa mwili yako pia.
Mm. Ni ya pink. Mm. Yeah.
Yeah, so tukishamaliza kutengeneza hizi, tuko na nini?
Mhm. Mm.
Tuna marinate, tunaweka kwa oven.
Kwa oven.
Ikishaiva tunatengeneza sosi yake.
Mm. Oh.
Sosi yake ya barbecue sauce.
Barbecue sauce.
Sauce ndio hii tutatumia barbecue na tuko na nini?
Mhm.
Tuko na ketchup.
Na ketchup.
Unashangaanga mbona mbona Chicken wings inakuanga tamu, inakuanga alafu na hiyo kasukari inatokanga aje.
Mm. Tamu na tusukari tamu tamu. Eh.
Alafu tuko na nini?
Eh.
Tuko na honey.
Honey.
Alafu for hatuna watoto wadogo, tunaweka kanini?
Mm. Oh, tunaweka hiyo hot and sweet.
Ka hot and sweet. Na bado hot and sweet iko tamu sana kwa watoto by the way hii.
Hata watoto wanaweza kula juu hii ni hot na sweet. Eh. Mm, mm, mm. Juu naona mtoto wangu mdogo chili sasa eh.
Lakini kama unataka kuweka chili unasaweka bado chili. Saizi hata kama uko na chili tunasaongeza, lakini kwa sababu ya mtoto hatuweki, tunaweka hii.
Mhm. Eh, tuweke tu hiyo.
So hiyo ndio tutatengeneza nayo sauce pale.
Okay.
Tukimaliza kutoa kwa oven tunaweka, yes.
Hizi zote.
Tunaweka hapo kwa sufuria, alafu tunatumbukiza nini zetu zikiwa zimeiva, chicken wings zikiwa zimeiva.
Okay. Zimeiva. Okay. Mm.
Chicken wings haina kazi. So ni kumarinate tu, leta kamwiko, kamarinate tu.
Niambie sasa. Mhm. Kamwiko.
So hapa tunaweka tu kama ka teaspoon hiyo hiyo.
Mhm. Mhm.
Hapo tunaweka paprika, paprika for changing color na pia ni spice tamu.
Oh. Mhm.
Alafu tuko na salt. Make sure usisahau salt.
Kuweka salt.
Yaani chakula bila salt.
Oh. Siwekangi marination kwa salt, sijaijua.
Kwa nini?
Mi naenda kuwekea kwa moto ikipika. Kumbe unaweza marinate nayo.
Marinate una marinetia hapa ndio iingie ndani kwa sababu ikiiva, so ukiweka kwa sufuria means hiyo chicken itaiva bila chumvi ndani, haina taste ndani.
Oh, ndani. Oh. Mm. Haina taste.
So lazima ichomwe ikiingia utamu na salt ndio chumvi ni kila kitu kwa chakula.
Mm. Mm.
So unaweka salt yako pima, kwa sababu pia usiweke mingi sana.
Yeah. Mm. Mingi. Eh.
So tukishamaliza hivyo, tuko na ka black pepper, unataka black pepper ama white pepper any, but tunaanza kusneeze kwa sababu lazima tusneeze.
Mhm. Pepper. Eh, hii ni white. Mm. Ndio hii kijiko. Niko na kakijiko na. Eh?
Okay.
Tutasneeze?
Hii si white pepper, kuna nipe hiyo black pepper. Hiyo umenichanganya. Hii ni turmeric.
Nimesahau. Turmeric. Hautumii turmeric?
Si, oh, nasaweka by the way kadogo.
Kidogo. Mm. Mimi ndio nimeconfuse black pepper.
Umetu confuse.
Ni mwanga kwa hiyo nilisahau.
So tutumie black pepper.
Wacha tutumie black pepper. Mm.
Spices, unajua hii ni kumarinate any two spice inasa marinate but
Okay.
alafu kuna ka curry powder kadogo tu, usiweke mingi.
Powder kadogo. Mm.
Kadogo tu.
Okay.
Alafu ka turmeric kiasi.
Kidogo. Mm.
Mafuta iko wapi? Mafuta ya kupika.
Mafuta ya kupika. Ndio hii hapa, anza na hii kwanza.
Okay, unasema nitumie mtungi mzima.
Eh, ndio nimwage hapa kidogo.
So kidogo tu kama 2 spoons.
Eh. Ehe.
Alafu tunachanganya.
Mm. Oh.
I hope watu wetu wa kamera wanaona. Acha niwaonyeshe.
Eh.
Tunaichanganya vizuri, inashika hiyo marination.
Mm.
Ukiwa na time unasaiweka kwa fridge ishike hiyo marination vizuri na hiyo baridi iingie ndani.
Oh. Inafanya ingie ndani. Mm.
Lakini kama hatuna time kama saa hizi tunataka
Mm.
tuende tukashughulikie watoto huko nyumbani, tunafanya nini?
Mm. Mm.
Tunafanya tu hivi alafu tuweke. So hapo siko sawa, at least wameona vizuri. Unaona? Kame change color, alafu pia tumemix hiyo mix yetu imeshika vizuri. Ukishamaliza hivyo unaiweka kando, alafu tusongeshe hii side nyingine. Alafu tunachukua nini? Tunachukua foil.
Foil.
Tunachukua foil. Kwa foil unaweka hapa vizuri.
Mm. Okay.
Unashika tray yako, ukishamaliza alafu unachukua kama mafuta kidogo.
Okay. Okay.
Unafinya aje ndio itoke?
Itatoka tu hivyo tu.
Oh.
Yeah, najua imejaa, so ina take time kidogo. Ndio hiyo.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Si tumeshamaliza, si ni hivyo?
Okay, hivyo tu.
Tumeshamaliza, ni hivyo.
Wow.
Alafu unachukua kuku yako unaiweka hapo.
Uh-huh.
Unaona venye imemarinate vizuri na kaa supu.
Uh-huh.
Inakaa karembo. Mtu anaanza kukula.
Karembo sana, kamrembo. Eh.
Inakaa karembo.
Mm.
Yeah. So ni hivyo, una make sure umetawanisha uipe space vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona venye imekaa? Unaona kuku yetu venye imekaa?
Mm.
Inakaa yummy.
Eh. Yummy na haijaiva.
Alafu tunaweka nini?
Mm.
Tunaweka kwa oven. Lakini niwaambia leo tutafanya vitu live live.
Mm.
So, fungulia oven yetu ikiwa iko moto.
Mm.
Tunaingiza ndani.
Mm.
Alafu tunafunga.
Kufunika. Mm.
Tukishamaliza tunarudi hapa kwa sababu kazi tumeshamaliza.
Okay.
Wacha nioshe hii nini yangu.
Mm.
Tunaanza kutengeneza inaitwaje?
Potato wedges.
Wedges sasa. Wedges bado zitaivia tu kwa oven. I hope oven iko na moto mzuri.
Oh. Eh, iko na moto mzuri sana.
Oh. So tutapeleka
So si tutaweka zote tu. Ama?
Ah, hiyo itaiva kwanza kwa sababu ya space. Ama by the way kuna tray mingi.
Oh. Si tunaweza weka kwa hii tray. Si ni hii unafunika na nini?
Eh.
Na hiyo foil.
Eh, by the way.
Eh.
Ah, nice.
Mm.
Ah, tuko mbele. Kumbe tunaenda once once.
Ndio ziive tu pamoja. Mm.
Tunaenda once once. So, tukishamaliza hivyo, tunakuja tunatengeneza nini?
Mm. Mhm. Mm.
Wedges zetu hapa.
Nionyeshe vile mtu anakata nikusaidie.
Wedges.
Mm.
Hata sasa sina kazi mingi.
Oh, takata tu.
Wedges unajua ni kubwa hivyo.
Oh, hivyo tu.
Hiyo ndio wedges.
Okay.
Eh, hivyo tu. Hivyo tu.
Si ati ndogo ndogo kama chips.
Hapana, wedges ni tofauti na chipo.
Mm.
Eh.
Hii pia una marinate sana.
Hii kisu yako si ni sharp?
Usikate mkono.
Hii tuna marinate kwa sababu tunachoma.
Oh.
Kuna zenye yani ziko aina mingi, unaweza pika tofauti njia mingi.
Okay.
Kuna unaweza tumia kama hauna oven bado unaweza tumia kuchoma mafuta.
Ayo, oh, unaweza choma tu vile tunachoma chips.
But sasa nayo unasa nini, unaweza ichemsha kidogo na nini na rosemary for changing color, turmeric.
Mm. Mm. Eh. Okay. Aha.
Alafu sasa tunatoa hiyo color.
Inatoa hiyo alafu pia nini rosemary inaleta ile utamu.
Hiyo flavor.
Mm.
Uko nayo?
Rosemary.
Eh.
Mm.
Hata kama hauna bado tuko na nini? Tuko na hii cumin seeds.
Cumin seed. Oh, hiyo pia inaweza saidia.
Tutatumia. Yes, inakuwa tamu sana.
Okay.
So ni hivyo.
Aha. Ai.
Eh.
Hebu nifundishe nifunge vizuri haki.
So unaona haina kazi mingi.
Mm. But Irene, kitu nimefikiria, watu kama wako na wazazi, waheshimu wazazi wao, wawafanyie kitu.
Eh. Yes. Aki. Amen.
Hata kama ni kitu kidogo Irene.
Mm.
Hata tu kama ni kumnunulia maziwa peke yake, mnunulie.
Aki. Nunua.
Juu mimi naangalia kama my mom, singetaka akose kitu.
Eh.
Especially vile alikuwa mgonjwa for long.
Mm. Yes.
Hizo dakika za mwisho, akiniomba kitu, hata akiniomba 500, namtumia 1000.
Mm.
Ndio afurahi.
Mm. At least aone ako na mtoto wake. By the way, mi nawambianga, huenda labda hapo nje hauwezi pata kuwa unapata pesa mingi, lakini at least ile tu kitu kadogo kenye mzazi ana appreciate.
Ako na mtoto wake. Mm. Mingi, eh. Kakitu. Mlete tu furaha.
Usisemange ati oh, sina pesa ya kupea mzazi, na ile unapata tuseme 1K, unaweza toa hapo 200 na afurahie.
Ehe. Mm.
Aseme mtoto wangu hana, lakini at least amenipea kitu.
Nafurahie. Mm. Mm. Kitu.
Eh.
Alafu Irene, kuna story hata nilikuwa nataka tuongee kidogo tu.
Mhm. Mm.
Kuna wazazi wamesumbua watoto wao, anakwambia juu nilikusomesha, nilikunyonyesha, nataka unijengee nyumba ya milioni 5.
Mm. Mm.
Na mtoto hana kazi.
Unajua sasa kama hapo, kama we ni mzazi, tutakuwa tunasema unakosea kwa sababu si eti mtoto akikuwa amesoma na hana kazi na una expect afanye nini, afanye kile unataka.
Mm. Si ni kweli? Mm. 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 Eh.
Sometimes tunaombea, tunafaa kuombea kama wazazi, tuombee watoto wetu wapate kazi.
Mm. Eh.
Hata lakini sasa unaona na si lazima pia si lazima kwa sababu na asipokupea tena muombee tu.
Wapate kazi. Na pia si lazima ati akusaidie by force. That is the point. Eh. Akikupea shukuru. Muombee tu bado. Bora halali njaa, ateseki.
Mm.
Si ni kweli?
Yeah. So tumeshamaliza kutengeneza waru yetu, tusichelewe kufunika na hii hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio tukimarinate
Eh.
ni kupanga tu hapo.
Mm.
Wedges zetu ziko sawa.
Okay.
Oh.
Sorry, sorry.
Lakini ilikuwa itakufa.
Eh.
Germs ilikuwa imelala.
Ay, Jamsi ilikuwa usingizi moja moto sana.
Eh. So tumeona sasa waru zetu ziko sawa.
Unaona? Mm.
The same same tunatumia nini? Tuko na salt.
Salt. Mm.
Eh, tuko na salt hapa.
Mm. Mhm.
Kwanza rosemary ingekuwa ingedonjo.
Ay, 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 ay.
Eh, tuko na ka salt.
Nitakuwa nanunua hiyo.
Salt lazima, alafu leta mafuta.
Mhm. Ehe. Mafuta ndio hiyo.
Mafuta pia tunaweka.
Mm.
Ah, hii mafuta yako inaenda na rieng.
Mm, sasa imesharudi.
Eh.
Ikianza ikiwa imejaa ndio inasumbua.
Okay, so tumeshaweka tumafuta kama 2 spoons hapo.
Ehe.
Alafu tuko na hii cumin seeds inafanyanga inakuwa tamu pia, iko na flavor.
Oh. Eh, napenda hiyo flavor yake.
Yes. Kwanza rosemary ingekuwa ndio ingekuwa worse.
Ingenisaidia kabisa.
Ndio ingekuwa tamu, ungeenjoy.
Mm. Wacha.
Unaona? Tumeshaweka hivyo, alafu unaweka turmeric for changing color.
Mhm. Mhm. Color.
Alafu pia iko na nini na hiyo flavor.
Iko pia ndio na flavor. Oh, ina color but na flavor pia.
Eh, flavor yake. Iko aina mingi ya kupika, si Unaweza tumia spices tofauti tofauti.
Kai. Sitakuwa nalala njaa tena, Irene.
Yeah, so na tunaweka nini ingine? Tunaweka kuna nini? Kuna paprika, yes.
Paprika. Okay.
Kuna paprika hapa. We, inakuanga
Eh, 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 eh.
tamu. Sasa ukimaliza hivyo alafu uweke kanini, kanaitwa aje?
Come.
Ka rosemary manze.
Ehe.
Ameshapanda hapo nje tuende tuchune.
Sijapanda hapo nje.
Na uko na shamba.
Niko na shamba, Irene.
Madam Boss uko Nairobi na nyumba.
Next time ukirudi, subscribers, akirudi next time atapata shamba iko na rosemary. Nimeona hii rosemary inapendwa sana.
Rosemary ni tamu, inafanya chakula inakuwa very sweet. Kama hujaijua.
Sijui.
Ona tu hiyo chakula venye inakaa. Inakaa vizuri kama tuchakula bado ijakuliwa bado.
Tamu na haijaiva. Lakini itaiva vile iko kubwa hivi.
Si itaiva, si ni oven inaiva polepole kama nyama inaiva. Kwani waru itakosa kuja kuiva?
Mimi nashangaa.
Imagine. Si ni hivyo? Alafu tunaipanga hapo vizuri. Itatoshea, si ndio?
Ya itatosha, itatosha hata nikakubwa.
Kuna fork.
Eh, ndio hii.
Tuipange vizuri nayo. Yes. Chicken wings yetu imepangwa.
Hey. Nini potato wedges.
Potato wedges yenye imepangwa.
Ay, iko beautiful. Iko sawa.
Inakaaje?
Inakaa beautiful.
Yaani hata sasa hivi ulete sahani uanze kula.
Mrembo. Kasichana ka 12 years. Inaweza kula.
Inakaa tamu. So tunakuja tunaweka kwa oven yetu hapa.
Sana. Kwa oven hapo.
Tunaweka zote zikiiva at once.
At once. Ehe.
Kishamaliza ni hivyo, unaenda shughuli zako, ni kama unapika story kule, Yaani kila kitu inakuwa sawa.
Eh? Ehe.
Wacha tuanze kutengeneza nini? Tutengeneze hii nini sauce.
Eh, sasa utaanza.
Kuna kasufuria, tutengeneze sauce.
Eh.
Tengeneze sauce hapa hivi.
Pia inapikwa, sosi yenyewe inapikwa. So, oh.
Itapikwa. So hiyo sufuria ni ndogo, nipe hiyo.
Nikupe kubwa.
So tunatengeneza nini? Tunatengeneza sauce. Nitakuja hapa nikuonyeshe sauce.
Tuziweke hapa.
So sauce, utaweka nini? Utaanza na hii barbecue. Mafuta, hatutumii mafuta.
Oh. Haya.
Sauce hatutumii mafuta. So tunaweka nini? Tunaweka hiyo nini, punguza moto kidogo.
Barbecue.
Punguza tu kidogo juu sufuria iko moto. Hiyo barbecue sauce imetosha. Alafu tunachukua hii ketchup. Tumefunga kufunga, tumefunga.
Sikuwa nimeifungua bado.
It's okay, it's okay.
Nikutolea.
Hata mimi nashindwa kutoa. Iko sawa. So tunaweka hiyo ketchup. Tukimaliza shika hiyo. Tunaweka hii honey.
Honey.
Unaona honey?
Okay, honey pia inawekwa.
Honey inawekwa. Yaani utamu, utamu.
Wacha. Hata nimeanza kuimagine tu vile itakuwa tamu. Yaani hivi ndio huwa zinafanywa.
Alafu hii pia nifungulie.
Hii pia tena.
So inaendelea tu ikifanya nini? Ikichemka tu hapa kwa moto mixture yake na chicken wings huku ndani inafanya nini? Inaiva.
Inaiva.
Umeona? Ni hiyo tu kiasi. Yeah. So tukishamaliza ni hivyo, iendelee kuchemka hapa. Unapandisha aje moto yenyewe jamani?
Ikikuja hivi. Panda hii kipanda juu kidogo.
Oh, okay, sawa. So, yeah, umeona venye ina nini?
Nimeona.
Imeweka mixture ni hivyo tu.
Hivyo tu.
Umeshamaliza. Unaweza weka mtu kama anataka sikuwe na pilipili, unapata unaweza weka chili sauce.
Mimi hata nilikuwa nafikiri unaweka mafuta.
Ndio unapatanga hii kuna yenye tunatengeneza kando iko na chili sauce.
Oh, chili sauce sasa.
Kuna mwenye anataka kukula nini, kulingana na watoto hatuwezi wapea pilipili kali.
Oh. Huwezi wapea pilipili kali.
So ni hivyo.
Okay.
So, oh my goodness. So, kuja muangalie hapa, kujeni hapa muangalie. Hii ni chipo yetu nini inaitwa aje? Kai, kuna ingine. Okay. Sorry. Hiyo pia imeshaiva. Wedges imeiva vizuri. Haina mafuta.
Wow. Guy.
Ona venye imeiva, inakaa poa. The same same time bado chicken wings yetu bado imeshaiva. Iko vizuri. Oh my goodness. Tu, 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 tu. Yaani acha nikwambie, Chief Chef, the best chief chef in Kenya, Uganda, Tanzania. Ni nani kama mimi? Jamani, mama yao. Ona tu venye zinakaa poa. Hizi zimeshaiva, ziko ready ni kuweka hapo kando, kutengeneza kachumbari, kuweka tomato sauce, kuanza kukula. So hizi tunazipeleka wapi? Pale kwa jiko.
So kiberiti iko wapi? Ama unafungua na nini? Na kuka?
Mm. Mm.
Hebu nisaidie kufungua kwa sababu hapa. Okay, so ndio hii sosi yetu tulikuwa tumeshaiweka ikachemka na ikapua kwa sababu haikuwa zimeiva. So unaipata ikue moto, turushe nini? Turushe chicken wings yetu hapa imeshaiva. Guys, hii ni chakula ya kupika 2 minutes, 15 minutes iko ready.
Mm.
Ona, ona venye inakaa. Alafu imeiva. Alafu iko na nini? Iko na cumin seeds hapa, iko na paprika, iko na inaitwaje?
Turmeric.
Turmeric changing color. Ona venye zinakaa.
Mm. Eh.
Alafu ni moto. Unaona venye unaenda kwa moto ndipo zinakuja zikiwa moto. Iko hivyo lakini iko hot. Ime relax. Alafu Yaani nataka nimpikie mautamu. Guys, nataka mchukue namba yangu hapa. Kama unataka mautamu, chakula ya birthday, chakula ya rurasho, ya wamama wa chama, nasemanga hivyo, chai, mandazi pia. Namba yangu ni 0792 055 429. Make sure unachukua namba yangu kwa sababu ukikosa hiyo umekosa mautamu. Ukikosa hiyo umekosa mautamu ya watoto kwa nyumba. Jamani, hii ndio chakula ya watoto wanapenda. Usiende kununua chakula expensive. Na unaweza pikiwa hapo, wakule leo, wakule kesho, at least wakule hadi wakue full jamani. So tukiendelea kuja muone hapa nini yetu. Ndio hiyo. Hiyo imeshachemka na iko ready. So tunataka tu ikue moto alafu turushe ndani chicken wings. Acha tuipee 1 minute hivi alafu ifanye nini? Ikuwe iko sawa. Nataka kuwaonyesha tu kila mtu ajue kwa sababu hii nini tumeshapika mara mingi. Ni venye kila mtu ananiambia Irene, pika hiyo nione, pika nione.
Hata mi nataka kuona leo.
Leo nataka at least hata ukiniita bado kwako tutapika tu hiyo chicken wings bado.
Mm.
Niwaonyeshe tu still.
Mm.
Kuna mtu anasema Irene nataka kuona penye zinakaa. So hiyo ndio sosi yetu tunaweka ndani ndio tusizidishe utamu. Sasa ni tamu lakini bado tunakuwa na utamu sana.
Mm.
So tukishamaliza kuja uwaonyeshe sasa hapa. Una make sure hiyo nini ketchup. Hii hata hatupiki, yani imeshakuwa ready.
Mm.
Ni kuweka tu hiyo sauce. Hiyo sauce ndio unapatanga hii sauce wameweka, unashindwa hii kuku wametengeneza aje ama hizi chicken wings wanatengeneza aje. Hiyo moto yetu tutazima kwa iko ready yani. Ona venye zinakaa. Hii ni sauce tu tunaiweka juu. Umeona? Nataka unipe ka sauce niweke muone. Ka sauce. Uko na ka sauce kako wapi? Hapa ama hapa?
Sosi ya kasani.
Ka kuweka. Kasahani ka sauce.
Kasosi hapa.
Okay. Nimeona. Nitapasua huku vyombo. Sawa. So kuku yetu iko sawa. Alafu tukuje tuweke hapa. Si kusema moto ni hapa.
Yeah.
Okay. Ndio hiyo.
Mm.
Kuja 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 niwaonyeshe sasa. Mtu unaenda kwa hoteli unashindwa hii chicken wings umetengeneza na nini? Ndio hii chicken wings.
Mm.
Ona, imeshapakwa iko na sauce. Unaona venye inakaa?
Mhm. Mhm.
Ni tamu na ni moto.
Mm.
So leo nataka kufanya nini?
Mm. Mm.
Nataka kuambia watu hivi.
Mm.
Nataka kuambia kukula nikiwaonyesha kwa sababu ya nini? Haujaniita kwako kupika. So siku yenye utaniita kupika ndio utakula chakula. Tomato ketchup tuliweka wapi? Ndio hiyo pale juu. Nichukue hapa. Siku yenye utaniita kupika ndio at least ikuwe nini? Ukule chakula yangu. So leo nataka kuwaonyesha lazima muniite kupika chakula. So nitakula mbele yenu ndio kesho mtu achukue namba aniite. Aniite nikuje nimpikie chakula.
Ni moto. We? Subscribe. Bye.